Simbachawene, Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Mheshimiwa viongozi wetu wa dini, baba yetu Mzee Malecela ambao uko hapa, viongozi wote kwa ujumla, mama mjane, familia ya baba yetu Augustino Lyatonga Mrema. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha hapa wote kwenye jambo kubwa sana hili ambalo muda mchache tutamsindikiza mzee wetu Augustino Lyatonga Mrema. Mheshimiwa Waziri, maneno mengi yamesemwa na viongozi wetu mbalimbali, naibu msajili, viongozi wa vyama vya siasa na wananchi mbalimbali ambao wamemfahamu vizuri sana Mheshimiwa Augustino Lyatonga Mrema. Lakini ndugu zangu waombolezaji, nataka niseme jambo moja. Mheshimiwa Augustino Lyatonga Mrema mimi amenilea wakati yeye akiwa mbunge wa jimbo hili la Moshi Vijijini, mimi nilikuwa katibu wa vijana wa wilaya hii. Hata kujengwa kwa nyumba hii nilishiriki kikamilifu. Wakati huo akiwa mheshimiwa mbunge, waziri wa mambo ya ndani na naibu waziri mkuu. Kama mtakumbuka, kama mna kumbukumbu wengine, shughuli zote zilizokuwa zinafanyika hapa, Mheshimiwa Augustino Lyatonga Mrema alikuwa hana mtu mwingine isipokuwa mimi. Hata fedha zote za kununua mbege, za kununua nini, ilikuwa ni. Kwa hiyo ndugu zangu, na mimi nimempoteza mzee wangu, na wakati nimefanya kazi hapa mpaka mwaka 1995 nikahamishiwa Dar es Salaam Kinondoni, na yeye wakati huo akiwa mwenyekiti wa TLP. Tukikutana barabarani, mimi niko Kinondoni pale, niko CCM, ananiambia wewe, tunapungiana mikono mimi na yeye, tunasimamisha magari, mimi niko huko, yeye yuko huko. Kwa hiyo tuliishi naye vizuri sana mzee wetu. Kwa hiyo mama, pole sana, familia poleni sana, watoto wote na wana Kiraracha wote poleni sana. Naisema Kiraracha ili mjue kama mimi nakujua huku jamani. Sasa Mwenyezi Mungu amejalia, nimezunguka yeye, nimerudi tena Kilimanjaro. Sasa nimerudi kama mkuu wenu wa mkoa. Naomba yaliyosemwa na viongozi mbalimbali, mama wewe ndio kiongozi wa familia na watoto wako uwatizame ili muendeshe familia vizuri ya Mheshimiwa baba yetu Lyatonga Mrema. Nimeomba niseme maneno machache, lakini nilisema niyaseme hayo ili na mimi angalau mjue kama ni mimi na mwanafamilia wa hapa Kiraracha. Baada ya kusema maneno hayo, naomba sasa kwa heshima kubwa na taadhima nimuombe Mheshimiwa Waziri Simbachawene, Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, mwakilishi wa serikali kwenye mazishi haya, aje azungumze kutoa salamu za serikali kwenye mazishi haya. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Waheshimiwa mapadre pamoja na watawa wengine wa kike na wa kiume mliopo hapa, mama mjane, mke wa marehemu, watoto na ndugu wote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu, Mheshimiwa Malecela, nimeambiwa yupo lakini simuoni. Mzee wetu Mzee Malecela, Waziri Mkuu mstaafu na Makamu wa Rais mstaafu, waheshimiwa Wakuu wa wilaya mliopo, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, waombolezaji wote kwa ujumla, kwa niaba ya serikali inayoongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda nichukue nafasi hii kuleta salamu za serikali katika msiba huu wa mzee wetu Agostino Lyatonga Mrema. Na katika kufanya hivyo pia nilete salamu za viongozi wengine akiwemo makamu wa rais Mzee Mpango, Rais wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi, Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa wote wamenituma niwaletee salamu za pole. Poleni sana ndugu zangu. Mzee Mrema alikuwa ni kiongozi, amefanya shughuli mbalimbali katika serikali, lakini pia amefanya shughuli katika siasa, na katika wakati wa uhai wake tutamkumbuka kwa mengi kama ambavyo yamesemwa na sitaki kuyarudia, lakini kipekee sana sisi kama serikali tuna kila sababu ya kuungana familia hii kwa ushujaa kubwa, tukiakili matendo mema ambayo mwenzetu huyu alitenda kwa taifa letu. Hatuwezi kusahau mchango wake mkubwa katika maendeleo ya demokrasia katika nchi hii. Hatuwezi kusahau mchango wake mkubwa katika masuala ya uchumi wa nchi yetu na maendeleo ya kijamii kwa ujumla. Kwa hivyo mengi yamesemwa na wote walioyasema kwa kweli wanashuhudia yale ambayo mwenzetu ameacha kama alama wakati wa uhai wake. Na sisi kama serikali tunaungana nanyi kama nilivyosema, lakini kubwa na tunalosisitiza ni kuenzi yale mema ambayo ametenda, ameacha kama alama. Mrema tunamkumbuka kwa uzalendo wake, tunakumbuka kwa kupenda demokrasia, lakini pia kwa kupenda amani na utulivu katika nyakati zote. Itakumbuka kwamba ni mtu mwenye rekodi kubwa katika siasa za ushindani wa nchi yetu. Alipata kura nyingi sana za alipogombea urais, na kwa hivyo kumbukumbu ile, lakini hata baada ya yale yote bado aliendelea kupenda nchi yake na kuhubiri amani na utulivu. Sisi kama serikali tunaungana nanyi katika wakati huu mgumu, na tunaomba tu tushike msiba huu kwa moyo mkuu, maana sisi sote tunakwenda safari hiyo. Yeye ametutangulia na sisi tuko nyuma yake. Nirudie tu kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya viongozi wetu wakuu kuwapa pole sana sana mama, watoto wa marehemu, lakini ndugu wote na wanakilalacha kwa ujumla, na kipekee sana wanachama wote wa chama cha TLP ambacho amefariki akiwa mwenyekiti wake wa taifa. Marehemu Mrema kama mwenyekiti wa chama cha siasa, na vyama vya siasa na shughuli za siasa zinashughulikiwa na ofisi ya waziri mkuu. Ndiyo maana nimetumwa kuja hapa kusimama kwa niaba ya serikali, kwa sababu nilifanya naye kazi katika sekta hiyo. Lakini marehemu Mrema amefariki akiwa mwenyekiti wa Parole, mwenyekiti wa taifa wa Parole, ni bodi ile ya kutoa msamaha kwa wafungwa. Alifanya kazi yake vizuri katika wakati ambao mimi nilikuwa waziri wa mambo ya ndani, tulishirikiana naye katika kuunda bodi nyingine zote za mikoa. Kwa hiyo nimefanya naye kazi na mimi, na kwa nafasi hiyo pia waziri wa mambo ya ndani yuko njiani amekwama, kwa sababu leo kuna shughuli pale CCP Moshi, na yeye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika kumaliza mafunzo ya wale vijana wetu walio pass out leo, na akitoka pale pia atakuja kuungana na sisi katika msiba huu. Ilikuwa tuwe mawaziri wawili, yeye waziri wa mambo ya ndani na mimi kwa niaba ya serikali. Nichukue nafasi hii kuwapa pole tena, na kwamba utaratibu wetu wa rambirambi upande wa serikali tutawasiliana na wanafamilia baada ya taratibu zetu kukamilika. Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtoa Augustino Lyatonga Mrema na ndiye aliyeruhusu roho yake ichukuliwe. Basi Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amin. Asanteni sana.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.